Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi nimuulize swali Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Spika, serikali ya awamu ya tano chini ya Dr. John Pombe Magufuli imekuwa ikitoa fursa nyingi kwa ajili ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu kupitia 10% za halmashauri, lakini kupitia ofisi ya Waziri Mkuu, vijana, kazi na ajira. Lakini anapotamkwa kijana anamaanishwa Mtanzania mwenye umri kati ya miaka 18 mpaka miaka 35 tu. Hii sio changamoto kwa wanawake kwa sababu kama amepindukia miaka 35 na ni kijana anaweza kuipata fursa hiyo kupitia mlango mwingine wa kundi la wanawake. Lakini kwa wanaume anakuwa ameishia hapo. Na katika maisha yetu ya kawaida wanaume wenye umri kati ya miaka 35 kwenda 40 ndio wenye mahitaji makubwa wa hizi fursa ambazo zinatolewa na serikali. Sasa nilitaka kujua kama serikali inaliona hili na kama ina mpango wowote wa kupanua ukomo wa umri kutoka miaka 35 kwenda angalau miaka 40 ili wanaume wengi na wenyewe waweze kunufaika na fursa hizi.
Mheshimiwa Mtolea, lengo si ni vijana. Kwa hiyo unataka kusema umri wa vijana sasa wewe miaka 40. Hoja yako ni nini?
Hoja yangu Mheshimiwa Spika ni kwamba kwenye maisha ya Kitanzania watu ambao wako kati ya umri wa miaka 18 mpaka 35, unapotaka kuwaingiza kwenye fursa hizi za mikopo unachukua kundi dogo sana la watu labda wenye miaka 33 mpaka 35 tu, au wengine wanakuwa wako vyuoni, wako shuleni na bado hawajaanza maisha. Wanaoanza maisha kwenye maisha yetu haya ni watu, hasa kwa wanaume, ni kati ya miaka hiyo 35 kuja 40. Hapa ndio kuna kundi kubwa la watu wenye mahitaji kwa wanaume.
Kwa hiyo utahitaji, maanake sheria hii imesema vijana. Swali lako lina base wapi?
Ndio swali langu sasa, kwa sababu hiyo sheria inayotumika ni ile ya kimataifa ya kundi la vijana. Sisi tunapokwenda kwenye fursa twende na uhalisia.
Ni sheria tumetunga hapa hapa bungeni na wewe ukiwepo.
Yes.
Sio ya kimataifa, ya kwetu wenyewe.
Ni kweli. Ni kweli, lakini tunapokwenda kwenye fursa, kwa sababu fursa ni swala la kisera, tuangalie uhalisia, watu gani tunawalenga na tunataka kuwasaidia. Ndio kundi hilo la miaka 35 kwenda 40.
Bahati mbaya huna swali mheshimiwa. Leo imekuwa bahati mbaya sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru sana, nusu saa imeisha. Asante sana.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Asante sana. Wauliza swali wa leo wote wamepata nafasi isipokuwa Mheshimiwa Isa Mangungu. Siku nyingine na wewe utapata nafasi, hamna shida. Waheshimiwa, katika kuuliza maswali ni vizuri tukajipanga kwa Waziri Mkuu. Maswali yanayotakiwa hapa ni maswali ya kisera. Ukimuuliza maswali Waziri Mkuu la kupinga sheria ambayo tumetunga sisi wenyewe, hasa unataka ajibu nini? Sheria inasema vijana, na vijana ndo hao, na hilo kundi la vijana ni vijana wengi kweli, wengi kweli. Mnajua ile population graph ya Tanzania ilivyo pana huku chini, pana sana. Hii ni vijana kuanzia wanaomaliza darasa la saba, darasa la saba wanamaliza wakiwa na miaka mingapi? 14, 15, hata kama amechelewa na miaka 20 mpaka afike 35 bado ana miaka 15 ya kuweza kuwa supported. Hilo ni kundi kubwa sana la wanaomaliza form 4 darasa la saba, ni kundi kubwa mno. Kusema sasa wapanulie waongeze mpaka wa miaka 40 sijui ngapi. Kwa nini wa miaka 45 wasiongezeke?